Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema ndugu yangu Freeman Aikaeli Mbowe mbunge, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba mwenyekiti wa CUF, Dr. Makaidi mwenyekiti wa NLD, Mheshimiwa sana Waziri Mkuu mstaafu, na sio kwamba ukiwa ndani ya UKAWA haki zako zitaondoka za waziri mkuu mstaafu, tutazilinda ziendelee kuwepo, ni haki yako, kwani Tanzania sio mali ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Sisi ndani ya UKAWA siku ya leo nina amani ya dhati kutoka sakafu ya moyo wangu. Wabaya wetu walisema UKAWA utasambaratika, utasambaratika, mpaka tumefika siku ya leo tuko pamoja, ni Watanzania wameshinda. Na Watanzania mmeshinda mtihani huu wa awali, na tunawahakikishieni tutajitahidi usiku na mchana kuhakikisha Tanzania bila Chama cha Mapinduzi inawezekana. CCM haina hati miliki ya kulitawala taifa hili. Kenya KANU iliondoka mwaka 2002, lakini Kenya bado ipo. UNIP iliondoka Zambia, Zambia bado ipo. Malawi Congress Party ya Malawi imeondoka, Malawi bado ipo. Kwa hivyo Tanzania bila CCM inawezekana, na tunaamini mwafaka wa kitaifa ambapo taifa letu leo hii lina ombwe kubwa la uongozi, na mwezi wa 9 wakuu wa nchi mbalimbali duniani watakutana kule Umoja wa Mataifa kusaini malengo endelevu ya dunia 17. Malengo hayo yanataka dunia kila mmoja ashirikishwe, yani dunia jumuishi. Tunatoa rai kwa wale wengine wote wanaouona uovu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wajiunge na UKAWA, kwa kuwa UKAWA ndio tumaini hai na tumaini lenye matumaini kwa Watanzania. Tunaomba kwa dhati, ni rai yetu, hatua hii ya Mheshimiwa Lowassa aliyofikia leo na mama na familia ni historia umeandika, kizazi hiki na kizazi vijavyo vitakukumbuka. Mzee Lowassa, asante sana sana sana. Ujasiri wako minunguno, kuna maneno mengi mengi. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama, wao wanalipwa, wanaishi kwa kodi za Watanzania wote na sio kodi za Chama cha Mapinduzi. Wasimamie mchakato huu kwa haki, wasijihusishe na makundi yoyote au mashinikizo ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania sauti yao wameamua, wanahitaji mabadiliko, na mabadiliko ya dhati ya mwaka huu sio ndani ya CCM tena. CCM imechoka, ipumzike. Na wale wote ambao wana wasiwasi kwamba kutatokea ubaguzi, kutatokea machafuko, hakuna. Sisi tunawahakikishia kupitia wimbo wetu wa taifa wa Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, kuna nguzo kuu tatu. Nguzo ya hekima, tutatumia hekima. Tutaomba Watanzania, tutatumia hekima, tutatumia umoja wa Tanzania, na tunawahakikishia amani, amani, amani. UKAWA haitamwaga damu. Sisi ni watu wa ungwana, lakini walioko madarakani wasituchokoze, wasituchokoze. Uwezo wa kupambana nao kwa hoja na fikra mpya tunao. NCCR Mageuzi, nikiwa msemaji wao mkuu, ninawahakikishia Watanzania kwamba hatutafanya lolote lile, aina yoyote lile ambalo litasababisha UKAWA usambaratike.
Tunaamini hatua hii tuliofikia, Mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Na hili tunaliweza. Kuna wengine wanasema oh, hapana, watu ambao hawana rangi kama sisi wataanza kufukuzwa. Hakuna mtu anayemfukuza mtu hapa. Wote tujumuike pamoja, tushirikiane pamoja, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Na Korani tukufu inatuasa kwamba Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mkifanya lolote lile jema kwa jina lake, kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu, kwa mshikamano wetu, kwa kutumia jina la Allah, Mwenyezi Mungu anabariki na anatamka kun fayakun. Yaani Mwenyezi Mungu akitamka lake jambo liwe na linakuwa. Na ukisoma Biblia Takatifu Zaburi ya 133 inasema inampendeza Mwenyezi Mungu, ni baraka ya Mwenyezi Mungu tukiwa pamoja kwa umoja wetu, na ndilo tunalofanya hapa na tunaamini tunashinda. Mheshimiwa sana kaka yangu Freeman Aikaeli Mbowe, umempata Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunakuhakikishia kutatokea mikwaruzo ya hapa na pale, ni mambo ya kawaida. Yatatokea migongano ya hapa na pale, ni mambo ya kawaida. Sisi tunaamini ndugu Lowassa akipewa majukumu anaweza. Rekodi yake inaonyesha hivyo. Tutashirikiana pamoja, tuchape kazi, tusinungunike. Watanzania, nguzo kuu sita za umaskini wa fikra na malizia, za majungu, za fitna, za umbea, za kusema uongo, za kujenga chuki, za uvivu wa kufikiri, tuondokane nazo, tutengeneze Tanzania mpya, tumlee mama Tanzania, tumpe upendo, anyonyeshe kizazi hiki, anyonyeshe vizazi vijavyo. Na ninaamini pamoja kupitia Zaburi ya kwanza tuachane. Wanasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tanzania bila CCM inawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.